Jamani, tusaidiane wote kwa pamoja. Mtoto huyu amepotea na kidogo hawezi kuzungumza vizuri, yani hawezi kujielezea, lakini anasema anaitwa Shafii na mdogo wake anaitwa Jafari. Ndo hicho ambacho nimekielewa kidogo, lakini maongezi yake mengine sijamuelewa elewa vizuri alikuwa anazungumza vipi. Lakini kikubwa tu nimemleta hapa tusaidiane, yani kwa yoyote pengine akimwona mtoto anamjua anaweza akawaambia wazazi wake mtoto yupo maeneo ya Kiwalani kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ya Migombani, lakini yuko nyumbani kwa mjumbe ndo ambaye amemuhifadhi mtoto huyo. Kwa hiyo wote kwa pamoja jamani, tusaidiane. Msikilize kaka ambaye ndo alikutana naye njiani usiku, ndo tuseme kama alimuokota akamchukua na kujaribu kutafuta kwao, lakini hawakufanikiwa.
Huyu mtoto tumekutana naye mazingira ya saa 1 kama na nusu hivi usiku, maeneo ya viwandani wanakuita Mtambani, maeneo ya Pepsi nyuma huko. Mida hiyo alikuwa anakimbia akiwa amejaa matope kwenye miguu, akiwa anakimbia. Sasa mimi badala ya kumuona, sema saa hizi huwa anakwenda wapi saa 1 hii? Nikamshika, bana unakwenda wapi? Akasema mimi nakwenda nyumbani. Nyumbani wapi? Anaelekeza mimi nakwenda nyumbani. Nikamwambia basi nielekeze huko nyumbani. Ikabidi sasa nimfuate yeye sasa anaponielekeza. Tukaja mpaka maeneo moja unatoka kutokea barabara Nyerere Road kama unakwenda Sido. Ananielekeza tu nyumbani huku. Nikamwambia Vingunguti, akasema eh. Kwa hiyo nikaenda naye mpaka Vingunguti. Nyumbani wapi? Nyumbani hapa juu. Jaribu kuuliza uliza watu, wanasema bwana huyu ni mgeni kwetu, hatukufahamu. Ikabidi nirudi naye mpaka maeneo ya Kiwalani. Kaenda naye mpaka Kiwalani, sehemu moja inaitwa Mivinjeni, wapi Bombomu, kajaribu kuuliza watu, katembea katika misikiti lakini inaonekana bado hajapata kana mwafaka wowote. Lakini ukimuuliza kwambia kwetu nyumbani, jina lake anaitwa Shafii. Unaona?
Mtoto anaitwa Shafii.
Anaitwa Shafii. Lakini hata uongeaji wake sio uongeaji ule mzuri sana. Unamkuta kwenye mazingira ambayo kidogo magumu magumu.
Alikuwa yukoje? Amechafuka?
Amechafuka, hana viatu. Tulizurura mpaka ikafika majira ya saa 4 kasoro, ikabidi sasa tupate wazo. Tukaambia tuteni maeneo ya Chadema. Tukaja, tukauliza uliza pia ilikuwa watu mwafaka bado. Tukaelekezwa bana kuna balozi anaitwa Mzee Kuzacha. Ikabidi tuende kwa huyo mzee, lakini bahati nzuri naye mzee alhamdulillah ametupokea vizuri. Tukamwambia basi atabaki hapa, kwa wewe ndo mwenyekiti wapo wa ulinzi kila kitu. Utajaribu kuangalia angalia kumpeleka katika vituo vya polisi, labda misikitini, tukamachele zoezi lile. Na mimi bado nikaendelea kuuliza uliza. Lakini nadhani leo ni siku takriban ya 5 mzee.
Siku ya 5.
Siku ya 5 mpaka sasa hivi tumejaribu kumrusha mtandaoni kwenye Facebook lakini bado mwafaka hujapatikana wote. Na mimi nauliza kwa sababu ninaendelesha bodaboda, nauliza huko maeneo lakini wapi? Mwafaka bado hujapatikana kwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yupo kwa mjumbe.
Yuko kwa mjumbe kwa. Mtoto mzuri unaitwa nani?
Shafi.
Eh?
Shafi.
Shafii. Mama anaitwa nani?
Moshi.
Eh?
Moshi.
Mosi. Baba
Dino.
nani?
Din din dino.
Tinani?
Din din dino.
Mdogo wako anaitwa nani?
Jaf.
Nani?
Jafari.
Jafari. Ah, mdogo wako mwingine?
Ya.
Ja. Nani?
Ya.
Ya.
Ya, sasa kuambia sasa.
Mwenzangu.
Kwa hiyo
Ya mjukuu wako wewe.
ndo kamtaja jana.
Ndio rafiki yake mkubwa kaenda shule.
Na huyo Rajabu.
Rajabu baba yake anasema.
Anasema babake.
Kwa hiyo kwao kakusahau kiufupi.
Rajabu.
Hataja wa mzee
Anataja watoto wako kwa wewe tena.
Sasa sitakuwa
Na kweli ndo kwao. Mama anaitwa mama nani?
Moshi.
Moshi. Mosi. Bibi.
Bibi. Bibi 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 mjomba.
Bibi? Bibi nani? Bibi anaitwa bibi nani mtoto mzuri niambie? Anaitwa bibi nani?
Mjomba.
Mjomba. Mjomba anaitwa eh?
Bibi.
Wewe jina lako nani umesema?
Shafi.
Shafii. Kwani Shafii unasoma? Wapi?
Ya mama yake.
Eh?
Ya mama yake.
Kwa mama nani?
Ya mama yake.
Mama Majaki anamjua mwalimu wake.
Kwa mama Jaki. Ah. Kwani kwenu kule kunaitwaje kule kwa mama?
Alifu.
Alifu.
Kwenu kule unapokaa panaitwaje? Kule ambako umemwacha mama kule ulikomwacha Mama Shafii Mosi kunaitwaje? Eh? Eti kunaitwaje? Nyumbani unakaa wewe na nani?
Na Jafari.
Eh? Na nani?
Na Jafari.
Na Jafari. Na nani tena?
Na Dama na Yuna na ya.
Na baba mnakaa naye huko huko?
Da nyumbani.
Baba anaitwa nani vile?
Moshi.
Lakini pia nimezungumza na Shafii mwenyewe, ndio hivyo mazungumzo yetu kidogo kama tulikuwa hatuelewani na nini, kutokana na kwamba hajaweza bado kuongea vizuri. Mjumbe pia nimezungumza naye ambaye anaishi na huyo mtoto sasa hivi ndo yuko naye nyumbani kwake.
Lakini baada ya siku ya kwanza, siku ya pili hiyo umeona, tukamwona kama anachangamka sasa. Zile nguo kwa bahati bibi yake sasa mke wangu akamfulia zile nguo, akamaliza, akamchukulia nguo za wenzie, maana ana wenzie ambao wanalingana lingana.
Wanalingana.
Akamtoa zile nguo zote ambazo zilikuwa sizo, akamvalisha nguo nyingine, akala. Asubuhi akaamka, ikabidi sasa tukawa kila mtu kila muda kidogo, Shafii uko wapi? Shafii uko wapi? Jamani, maana yake akitoroka tena kwenye mikono yangu.
Mnaogopa sije akaondoka. Ni mtihani.
Bahati muda huo mimi wakati wanamleta nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti, umeshapata changamoto nyingine. Nimeletewa mtoto na huu usiku, je mfanyeje? Akaniambia we baki naye mpaka asubuhi. Asubuhi tutaangalia kwamba itakuwa kuwaje. Kwa bahati usiku ule ule nikapata mawazo nikamrusha kwenye simu. Kwa sababu mpaka asubuhi tutapata majibu. Bahati ya asubuhi hiyo sasa tumewasiliana huyu ambaye amemleta naye. Siku ile ya pili tukahangaika, mimi naulizia, nikamchukua kule nikaja naye mpaka ofisini hapa. Nikamwambia mwenyekiti, mtoto mwenyewe ndio huyu. Ndio huyu sasa nikamwambia ndio hivyo, akaniambia wewe nenda kabaki naye tuzidi kutoa taarifa kwa watu. Kwa sababu amesha kwenye simu siku mbili hizi lazima atapatikana. Leo sasa kilichompandisha uchungu mpaka nikatamani hata kulia. Yaani nimesikitika sana. Asubuhi wenzio wanaandaliwa sasa. Kuna kajukuu kangu anakakaita ya hako. Ina maana ndio akili zake kama zinafanana, ingalau kenyewe ni kadogo sana. Hao wengine wakubwa kubwa saizi yake huyu hawakai nao. Ila huyo ya ndio anazungumzia kwamba mtu mwingine ni ya. Akitokea tu ya ndio rafiki yake. Sasa asubuhi ya tunamwandaa shule. Nako kakaja bana, natokea tu, babu, na mimi hata kaenda shule.
Do.
Na ya, umeona? Nikashikwa na masikitiko makubwa kwamba huyu mtoto kweli hawa wazazi wake wapo hai. Ina maana mpaka siku ya leo hawahangaiki hata kwenye vyombo vya habari labda tungesikia kwamba atafuta mtoto.
Yeti.
Mtoto wa polisi Buguruni.
Hatusikii. Ina maana mtoto katelekezwa ama imekuwaje, umeona? Sasa angalia akili zake jinsi kunavyokucha ndio akili zinavyorudi. Sasa hivi unamtuma kitu anaenda, ananunua anarudi. Anatuma kitu fulani na mtesti, nenda pale, Shafii anaenda anarudi. Shafii rudi kaa hapo, anaenda anakaa. Shafii usiende mbali hapo. Wenzie sasa ameenda shule, akawa sasa amekaa hapo alipo kani hapo. Nikamwambia nenda kaangalie TV ndani. Na akina dada ambao wengine wapo, akaenda akaangalia TV huko anatulia. Kwa hiyo mimi na kama mjumbe wa serikali ya mtaa, pia mjumbe wa shina namba 18 wa nyumba 50, mwenyekiti wa shina namba 18, naomba tu kwamba na mjumbe wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hawa wamama ambao wanaachiachia watoto wao hovyo bila kuwaangalia, kwamba wajifunze kama wataona video hii ya huyu mtoto. Mtoto leo karibia ni siku inaenda ya 5.
Kwa lolote ama kwa chochote, basi tunaweza tukawasiliana kwa mtu kama anamjua au anafahamu wazazi wake. Namba ya simu hiyo hapo nimekuwekea ili niweze kukuunganisha na mjumbe ambaye yuko na mtoto huyo. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.